Kweli?
Ni mimi za masiku.
Sawa, nipo vipi?
Ndo nyumbani nini?
Uko nyumbani kwangu tena?
Eh?
Ah, nitakaa sehemu kama hii mama bwana wewe.
Kwani huwezi kukaa huko?
Ah, huko mimi nakaaje huko? Mwenyewe si unajua mimi nakaa huko sehemu nzuri nzuri na maisha yangu ndivyo yalivyo mazuri mazuri. Sema huko nimekuja kwa sababu kuna mdogo wangu
Okay.
wana maeneo yao hapo. Kwa hiyo wakaniambia kaka, sisi yale maeneo tunayauza. Kwa hiyo nikaja kufanya survey, niangalia na location na bei na nini kila kitu, ili baadaye nije na wateja nije kuwaonyesha na wachukue waende.
Kuonesha. Nilikumisi, kwani nilikosea wapi mpaka ukaamua kunitelekeza? Simu nakupigia upokei. Message haujibu. Wai, nimekosea wapi mimi?
Nipo mama, mambo mengi, mambo mengi.
Mambo yako hujaachaga tu.
Mambo gani tena? Mambo gani sema? Mbona unafika huko? Eh? Mambo gani?
Mimi nilikumisi mwanzo, bado nakuhitaji, nakupenda kabisa.
Kweli nakupenda sana kabisa yani.
Unanipenda kweli, ongeza ku.
Yaani leo kwanza nimekuona yani leo. Sijui kama nitapata usingizi leo. I love you. Ah, baby.
Asante wewe pia madam.
Eh?
Ulikuwa na ratiba kuonana na mimi leo?
Ndio hivyo Mungu ametukutanisha.
Ah.
Si unaona sehemu yenyewe ukoje huko? Kwa nini kama huku tumekutana bwana? Uone kama mambo ya Mungu. Sema ndio hivi njia zikawa tofauti tofauti. Lakini sio kama nimekutupa. Leo tumekutana basi vizuri zaidi. Mambo yataendelea.
Naomba namba yako.
Haina shida. Chukua namba yangu. 0717 43 16 36.
Si unaona bado ninayo. Jina hilo hapo limetokezea. Sijafuta.
Kweli. Kweli unanipenda.
Kabisa, ila wewe ushafuta yangu.
Penda kweli. Mimi simu zinapotea sana. Si unajua sio watu kukaa kwenye mabaa mabaa, sio kukaa huko matinga si nini ukainuka kuingia kwenye gari ukaacha ukatembea. Ndio simu ishapotea. Kesho nitafuta simu nyingine na sisi unajua tena watu wanakuwa wengi mpaka majina yanakaa kwenye simu.
Mambo.
Oh, vipi?
Safi. Samahani nimechelewa, foleni barabarani.
Kumbe unajua.
Samahani.
Kwani umekuja na usafiri gani?
Nimepanda daladala. Samahani basi.
Nimekuelewa. Vipi kazi?
Namshukuru Mungu kazi inaenda vizuri.
Mimi
Sijui wewe.
nipo poa.
Namshukuru Mungu inaenda, lakini ndio hivyo yani sipati furaha.
Pati furaha?
Kweli kazi nimepata, chumba amenipangia, naishi maisha mazuri, lakini kuna kitu ambacho yani sikipati, yani ndicho kinachonifanya niwe na furaha, lakini sikipati.
Shemsa, mimi nadhani yapo mambo ya msingi sana ambayo ulinieleza unahitaji kufanyiwa. Na mimi kama mwanaume nikaguswa. Ulivyoniambia huna kazi, nikajua kabisa huna pesa. Kwa sababu huwezi kuwa na pesa kama huna kazi. Nimefanya hivyo na bado nikutafutia makazi, kwanza nikiwa najua kabisa kwamba utahitaji makazi pa kuishi sehemu nzuri, na bado unasema huna furaha. Unataka nikufanye nini mpenzi wangu?
Ni kweli umenipangia nyumba, nimepata kazi, nakula vizuri, naishi vizuri, mambo yanaenda, lakini kuna kitu ambacho kinanifanya nikose furaha kabisa.
Lakini mwenyewe unatambua kiasi gani nakuwa busy na kazi. Kazi, majukumu ya ofisi yananitinga sana. Na ndio maana unaona ninakuwa busy.
Ubiza gani ambao unazungumzia wewe? Huo ubiza wako mimi kwangu ni nini labda? Mimi ni dada yako au? Mimi ni mdogo wako?
Najua wewe ni mpenzi wangu.
Sasa kama mimi ni mpenzi wako unajiuliza nini? Kipi ambacho ukielewi hapa?
Nalijua hilo. Na ndio maana nikazingatia yale ambayo unahitaji. Wewe unafahamu kiasi gani mimi nakupenda. Sawa. Nitafanya unavyotaka. Lakini sio kulala. Unafahamu kabisa mimi na mke. Ninawezaje sasa kulala huko kwako?
Alafu kitu gani ambacho kinaendelea pale ofisini? Kuna mambo fulani hivi yani siyaelewi.
Wewe ofisini umeenda kuchunguza kitu gani?
Wewe na bosi wangu mpo vipi? Mbona sielewi?
Wewe umeona nini?
Aku.
Umeambiwa ofisi inahusiana na masuala ya driving, sio kitu kingine. Hem, fuata ulichokifuata pale. Alafu sikukuita kwa ajili ya kuja kulumbana hapa. Nilitaka tuzungumze mambo ya msingi. Nilitaka nijue unaendeleaje na kazi inaendeleaje.
Sawa, samahani nimekuelewa.
Nitakupa pesa ya kutumia kwa miezi miwili.
Kama ni pesa sihitaji, pesa ninayo, nyumba ninayo. Nakula vizuri, kila kitu kipo ndani. Ila kuna kitu nakihitaji.
Kwa hiyo ina maana hutaki pesa, hutaki chochote.
Nakutaka wewe.
We, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Unaenda wapi jamani? Unaenda wapi we mwanamke? Unaenda wapi?
Mimi naomba unisaidie Sharaiza. Nina njaa sijala toka jana jamani.
Asa wewe kutokula kwako mimi inanihusu nini?
Hapo bahati nzuri nimekupata. Kumbe unakaa hapa. Una maisha mazuri kweli yani.
Jamani, jamani. Hebu nisikize kwa yaani katika watu ambao unajua kuwafahamu katika maisha yangu wa kwanza ni wewe hapo mdada. Yaani unapenda kufuatiliana, unanata kama kupe. Yaani unanata.
Mimi nataka unisaidie Sharaiza, sijakwambia inakufuata kivipi. Nisaidie hata hela. Kama unisaidie hela basi nipe hata chakula.
Yaani mimi nikusaidia wewe? Ashinda kusaidia kutia mimi kusaidia mimi. Mimi nani? Sikiza ngombe ndugu yangu, sitoki kwenye ukoo wa Yesu. Naomba tuelewane kabisa. Mimi sina huruma kama unavyodhani. Sawa? Kama umelibeba mwenyewe umeshindwa kulitua, naomba uniache mimi niishi maisha yangu. Kwani unapenda kunifuatilia?
Yaani baada ya hayo yote Sharaiza, kwa sababu na matatizo umekuja kunitelekeza kabisa.
Sasa mimi nikusaidia, umesikia mishirika misafi.
Yaani
Hey. Mama yangu, bosi kashakuja.
asa bosi wako akija ndio namwambia. Ndio hapo namwambia ukweli.
Hebu jifiche ba. Ba na. Ba basi. Naam. Nipo huku. Nimeona bwana nikae kwa huku. Huku ndani.
Mambo vipi?
Safi.
Fresh. Sasa unajua leo nina zawadi yako nzuri. Leo kwanza nimetoka ofisini nimefurahi. Kwa nimekuchukulia kitu kizuri. Sijui mfanyakazi mzuri. Umenivutia sana ufanyaji kazi wako.
Asante bosi.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naingia ndani. Naomba unifuate muda huu.
Sawa sawa.
Ah, sawa. Chelewe, sawa?
Haya, nakuja sasa hivi. Sawa.
Sawa.
Haya. Haya. Naribia michongo yangu wewe.
Shalaiza!
Naam.
Nimekumbuka kitu kimoja. Vipi cha kuku hapa chakula?
Kuku mimi wote chakula.
Ah, basi sawa. Na maji pia. Si nimekuomba unifuate ndani usichelewe.
Nakuja madam.
Haya sawa, nakusubiri. Usichelewe, nimekwambia leo na kitu kizuri kwa ajili yako.
Haya, nakuja.
Sawa? Haya sawa, nakusubiri.
Lakini
Paka wa baa wewe. Hivi wewe mzee utaacha lini umalaya wewe? Eh? Au unafikiri nilikuwa sijui kama wewe uko hapa? Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo sana eh? Unaniona mimi hamnazo eh? Au hivi uliambiwa wewe mimi ni mshamba wa sauzi?
Sikiliza wewe. Hii eneo la biashara, eneo la starehe. Acha mambo ya kishamba kuja kupiga piga makelele humu.
Kwa hiyo kama eneo la starehe.
Sawa eh? Umesikia?
Ah, ushamba.
Usiniletee ushamba bwana.
Hivi unanichukulia mimi mshamba sana?
Wewe unakuja eneo hili wewe mshamba.
Hivi mimi na wewe nani ni mshamba? Wewe ndo mshamba. Tena utaendelea sana kutembea na hizo takataka zako hizo.
Mbona takataka hii?
Takataka tena takataka kweli kweli. Kwa hiyo utanifananisha wewe na mimi? Utamfananisha na mimi?
Hiyo dharau unaleta.
Eti dharau. Yaani wewe mzee ni mshamba wewe, yaani nakushangaa sana.
Sikiliza bwana.
Achana kulipiga makelele mimi na wewe. Mimi sitaki kelele hapa. Hii sema starehe.
Alafu wewe.
Acha bwana wewe.
Hivi wewe mzee unanichukuliaje?
Nenda wewe. Kwenda.
Kwa hiyo unavyonipotezea muda wangu afu sasa hivi unaniambia niachane na wewe, unadhania nani ana shida na wewe?
Nenda bwana wewe.
Kwanza mzee mwenyewe ushajifia wewe, nilikuwa tu nakuonea huruma. Una lolote hapo ulipo.
Ndio, sina lolote.
Washamba tu nyinyi, yani hamnibabaishi hata kidogo.
Achana na mimi nimekwambia.
Kwanza ngoja.
Jinga jinga bwana wewe. Hii sema starehe, makelele makelele ya nini?
Wewe kwa hiyo unataka kuniambia unaondoka na wewe mwanafunzi wako, si ndio?
Wewe acha mambo ya kishamba. Wewe ushamba unaniletea huo.
Wewe ndo mshamba kwanza, nani ana shida na wewe?
Mimi nakwambia ukweli, wewe unaniletea mambo ya kishamba.
Nani ana shida na wewe?
Umesikia?
Hey, wewe mzee.
Usiniletee mambo ya kishamba shamba. Huo ushamba unaniletea.
Hivi mimi na wewe nani mshamba?
Hii sehemu ya starehe watu wanakaa hela nyingi hapa ujue.
Na ondoka na wewe mshamba mwenzio bwana, nenda na wewe mshamba mwenzio.
Wewe bwege nini?
Hivyo hivyo.
Sikiliza dada. Hapa hii eneo la biashara.
Ha? Nani dadako? Nani dadako?
Wewe mimi nakuita dada tu sasa hivi. Kama mwanamke sishamaliza, nimemaliza kila kitu.
Eti dada. Ha!
Kuna nini sasa hapa?
Yaani wewe umemaliza ila kuna watu ndo wanaanza.
Wewe ushapita kwa wanaume wangapi? Ushapita kwa wanaume wangapi?
Weka wewe ungekuwa na akili timamu, wewe ungekuwa na mbona mpaka leo huna mke?
Wewe chizi nini wewe? Nenda huko wewe.
Ungekuwa na mke kama wewe ungekuwa mwanaume unajielewa.
Wewe ulikuwa mke wangu nikakuacha, sasa hivi na huyu.
Una lolote nani alikuwa ulinioa lini?
Acha mambo ya kijinga wewe.
Ulinioa lini? Wewe mshamba tu wewe.
Wewe ushaolewa, ushaacha, ushaolewa, ushaacha.
Kwanza subiri.
Wewe chizi nini?
Subiri.
Nini?
Malaya nyinyi subiri.
Utakwenda jela wewe, acha ujinga wewe gume gume.
Mimi eti niachane.
Wewe umeachwa na wanaume wangapi wewe?
Nimewashika, nimewashika. Haya, nimeachwa na wanaume wangapi?
Unataka nini?
Wewe inakuhusu nini?
Wewe nini bwana?
Bado sijamaliza dunia nzima.
Mna dogo dogo huyu hapa huyu. Nini nini?
Ha, nimewashika, wewe umepata nini?
Eh.
Hivi kabisa nione wivu.
Wewe.
Hivi nitakupiga na skuna wewe.
Unataka kumpigana wewe. Wewe mpumbavu nini wewe?
Ha, haya wewe, haya ongera wewe unaolewa na huyo mzee.
Achana na huyu kabisa wewe. Kwenda zako wewe.
Anakufia muda wote huyu.
Wewe ushachoka, hiyo ushachoka hiyo.
Unatembea na mzee uchwala tu huyo. Shilingi 10 ana hapo kakopwe.